Tumekuja hapa asubuhi hii leo, hatukuwa na sababu ya kuwakusanya na kuwakaliza chini hapa, lakini imetubidi, na tunajua mnayo mitihani form 6, lakini jambo ambalo limetokea siku mbili hizi mpaka leo, imetubidi tukiendelea kukaa ofisini tutakuja kuonekana ni waajabu kama hao wanafunzi wa ajabu waliojitokeza miongoni mwenu. Form 5 na form 6 wale ambao bado mitihani hamjamaliza, yamekuwa matukio yakijitokea hapa ya mara kwa mara. Moja, mnajulishwa na mnajua hakuna mwanafunzi anatakiwa kuwa na simu hapa shuleni, lakini tukiwa search hata sasa hivi wapo walio na simu. Mnajua hakuna mwanafunzi anatakiwa kutoroka kwenda huko mitaani, lakini hapa wamekuwa wakikamatwa mara kwa mara, na hata wapo ambao tumeruhusu wafanye mtihani wakiwa wanatokea mtaani kwa sababu za nidhamu mbovu, wengine mpaka wanafumaniwa huko na mabinti huko mitaani. Wenzenu juzi wamemaliza shule hapa, tunategemea waondoke kwa utaratibu. Wametembea njia nzima, wamevua nguo, wanafanya jogging wakiwa uchi. Huyo ni mwanafunzi wa form 6, tunategemea mwakani awe chuo kikuu asaidie jamii hii. Form 5 mnanisikia vizuri? Mliwaona? Si mmeona wenzenu walichokuwa nakifanya? Wanafunzi wenzenu wapo ambao tumewashikilia, wapo polisi pale waliomaliza mitihani hapa. Kwa sababu ya vurugu zilizokuwa zimejitokeza, zinazoenda kujitokeza, walizozipanga, mamlaka ya shule iliamua hakuna kufanya mahafali. Wenzenu wakajiandaa kuchoma shule hii. Tunao polisi pale. Angalia akili za kijinga hizi ambazo sijawahi kuziona. Hao wazee wote waliosoma, mpaka mkuu wa jeshi la polisi nchini amesoma hapa, na viongozi wengine wakubwa wengi wa nchi hii, wangechoma hii shule, mngesoma nyie hapa leo? Sasa ni hivi, nimekuja kuambia kila anayemaliza mtihani wake, kazi mbili tu. Ya kwanza, unaingia bwenini, unatoka getini hapo mpaka stendi. Huo ndio msamaha niliowapa. Nilitaka kila anayemaliza alale polisi pale, wazazi wake wamfuate polisi. Lakini tusiende huko, wale wahalifu wapo pale. Na hakuna mahafali. Nenda kafanyie kwenu mahafali. Na nyumba kachome za kwenu. Majengo ya serikali waachie wanafunzi hao form 5 waendelee kusoma hapa. Wewe umekuwa kachome za kwenu huko kijijini kwenu. Mahafali nenda kafanye nyumbani kwenu na ndugu zako. Hatutaki kuona sura ya mtu aliyemaliza mtihani hapa. Mmenielewa? Mliomaliza form 6 mtihani wako wapi? Nyosheni mikono. Mmoja mmoja anatoka hapa. Simameni pale form 6 mliomaliza mtihani. Hatujaje kulea maharamia hapa. Tunalea wanafunzi wenye nidhamu. Ukimaliza shule ndugu zako wanakutegemea. Mnatuletea mizaha hapa, watu wanataka kuchoma shule. Hivi shule hii kweli leo ichomwe? Na mlevi mmoja hapa anasoma KLF. Alafu mimi mkoa nafanya nini hapa? Viongozi wote hao wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ambayo ina wajibu wa kulinda usalama wenu, mnalala, mnaamka, mnaingia madarasani, hakuna kuwabuguzi, alafu mchome shule. Tumekaa hapa. Unatembeaje form 6 umevua nguo unafanya jogging? Eti tumenyimwa kufanya mahafali, tutaona na shule hii itachomwa. Nitaona mtaichomea wapi?
Mkimaliza hapa moja moja bwenini, toka getini hapo stendi, tusikukute hapa mjini hapa. Ukikutwa hapa wewe ni mzurulaji, mhalifu, polisi asubuhi mahakamani na kesi ya kutaka kuchoma shule. Mnanielewa? Form 5 mnanisikia? Kuna wehu na wahuni wapo waliokuwa wamejiandaa kuchoma shule. Baadhi yao tumewakamata tunao. Na hawa waliokuwa wanamaliza wanajiandaa kuungana na wale. Hakuna msalie mtume. Unatoka hapa mmoja, enda chukua vitu vyako, ondoka nenda stendi. Ukifika stendi hakuna kusema gari halipo. Lolote lenye mwelekeo wa kwenu panda, kashukie huko mbele. Sasa wale wako tukukute hapo unasema hakuna gari hapa. Yoyote, kama unaenda Mwanza hakuna ya Mwanza, panda ya Nzega. Utalala huko mbele, unaenda njiani, waambie ndugu zako. Kama unaenda Katavi, haipo ya Katavi, panda ya Sikonge, utalala huko njiani. Tusikukute hapa Tabora. Maelekezo ya kwanza. Ya pili, hakuna kukanyaga katika shule hii tena. Utakanyaga hapa kwa utaratibu. Mwambieni, waambieni na wenzenu ambao wameshaondoka. Ukienda huko siku ya kuja kuchukua aidha ni cheti chako au chochote kinachokutakiwa wewe urudi hapa, unaripoti kwa mkuu wa wilaya huko kwenu huko. Yeye mkuu wa wilaya ataripoti, atakuunganisha na mkuu wa wilaya Tabora mjini. Ukija unaripoti kwa mkuu wa wilaya pale, ndio atakaye kuruhusu mkuu wa shule. Usije ukahudumia mtu hapa bila maelekezo ya mkuu wa wilaya. Tunaelewana? Na asikanyage hapa bila ruhusa ya mkuu wa wilaya pale. Hatuwezi kulea wehu wahuni hapa. Tunajua tuna wanafunzi wema, vijana wazuri wamemaliza form 6. Alafu mnasema mnataka kuchoma shule. Tukae hapa tuwasikilize? Serikali inawasomesha bure hapa, mnakula bure, hakuna anayelipia umeme wala maji. Unapendeza, unasema unataka kuchoma shule. Haya, nataka nione mmoja mmoja ninyi walimu, wasimamieni wasije akachukua mzigo sio wa kwake, na polisi.
Wale wengine waende, wanaweza kuchukua begi la mtu mwingine, form 6 waende wengine
Tokeni watano watano, mnatoka moja kwa moja stendi. Gari utakaoipata uelekeo wa kwenu panda haraka kabla hujakamatwa na polisi.
wanachukua begi la mtu. Mimi nashauri hao wote
Hakuna mzaha hapa. Nyenyukeni watano watano.
hao wote.
Bweni moja moja naambiwa, nendeni bweni.